Maisha yetu sisi kama wanadamu ni lazima utakutana na mambo makuu makubwa, mengine ya kutisha, lakini lililo zaidi katika hekima ya Mungu ni kunyenyekea chini ya mkono ulio hodari. Nakumbuka kwa sababu tunaelekea mwisho wa mwaka, ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Nilishawahi kushukuru awali ya kwanza kabisa, licha ya kufanya kazi ya Mungu, mimi sikustahili hata kwa jambo lolote kusifiwa wala kitu chochote kujitwalia utukufu mbele za Mungu, kwa sababu yeye ndiyo anayetenda, sio mimi. Lakini nilisikia wito ambao niliitwa na baba yangu, ambaye huwa napenda kumwita mkubwa kwa sababu alinitangulia kwa mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka miaka miwili iliyopita nyuma, ilikuwa mwezi wa 8, nilikuwa nikifanya shughuli zangu za bakery. Nilikuwa na bakery ndogo, nikiwa na vijana kama 15 nilikuwa nimeajiri. Kwa hiyo nikapigiwa simu, ilikuwa kama saa 2 au saa 3 hivi, japo sikumbuki, sikurekodi masaa. Nikawa nimepata simu kutoka kwa kuhani, mtu wa Mungu, kaniambia na kuomba uje saa hii ukapime saiti ya kanisa. Ni jambo niliona kwangu ni gumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lilikuwa gumu kwa sababu nilikaa kumuuliza Mungu, ni nani aliyemwambia mtu wa Mungu kama mimi ni fundi au najihusisha na mambo ya ujenzi. Kwa hiyo mtu wa Mungu ambaye umefika mahali hapa, ukiwa unanyenyekea au unafuata mafundisho, nikikwambia hizi baraka ziliponikuta mimi nilikuwa msafisha vyoo maarufu sana katika kanisa ambapo tulikuwa kipindi kile tuko kule, na wengi nafikiri mnanifahamu. Kwa hiyo hakuna huduma inaweza ikaota kama uyoga isipokuwa wewe umekaa mahali gani. Nilikuwa msafisha vyoo sana, hata kama nikikuta mtu amedeki na deki tena, hata kama nikikuta namvizia kwa muda fulani hayupo, na mimi ninafanya kwa sehemu yangu. Kwa hiyo wengi walivyonikuta kwenye kazi hii ambayo niliitwa sio kwa nguvu zangu, kwa sababu yuko aliyekuwa anaangalia maisha yangu, yupo aliyekuwa anaangalia uhai wangu, yupo aliyekuwa ananiangazia siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri mtu wa Mungu nimefanya hii kazi sikulala njaa, ziko siku nilizolala njaa, lakini nilikuwa nikimuuliza Mungu siku zote nipate kuimarishwa kwa sehemu ambayo ninataka Mungu nimfanyie kwa sehemu yake. Basi nikiwa naendelea na ushuhuda huu kwamba ni Mungu anayeweza kutenda siku zote za maisha. Ni mengi niliyasikia, lakini pamoja na hayo mtu wa Mungu hakuniacha, akawa ananisihi, twende mwanangu, kwa sababu kazi hii inakuhusu, nikiwa nimekuita mimi wala haujaitwa na mwingine. Ndivyo nikakaza mwendo, nikajipa imani, hata sehemu iliyokuwa ni ngumu nikaiona inakuwa rahisi, kwa sababu ninasikiliza chini ya kuhani wangu ambaye aliniita kwenye kazi kama hii. Ni jambo jema kwa sababu katika maisha ya wanadamu wengine wanaweza wasipende kwa kazi iliyofanyika, lakini mimi siku ya leo namrudishia Mungu sifa na utukufu, kwa sababu yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu, habadiliki, habadilishwi na mawazo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina furaha nyingi sana moyoni mwangu kwa sababu hata leo asubuhi walikuwepo vijana wanashuti, wakajua ni jinsi gani unaweza kushuka huko juu bila ngazi, lakini kwa jina la Bwana wa majeshi nimeshuka bila ngazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote nilikuwa nikitegemea sana Mungu aniongoze siku zote za maisha, si kwa akili zangu. Hata kanuni za mafundi pengine ilibidi nizikiuke kwa sababu ya maelekezo ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati namalizia, leo nimemaliza tarehe 4, Ilikuwa katika kanuni za mafundi wote inatakiwa ushuke ambayo sehemu ambayo ina low height kuliko yenye high height. Lakini nikiwa nimesikiliza nikaambiwa usishukie sehemu yenye low height, yani kwenye sehemu ambayo ina kimo kidogo ukashukie upande, alafu ukashuka kwenye sehemu ambayo haijajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tuko katikati maeneo haya kwenye hiki kishungi miaka ya nyuma, nafikiri mwaka jana, walikuwa wanakuja nyuki. Nilikuwa namwambia kuhani, walikuwa wanatumia nyuki, wakasema sisi tunaendelea na kazi. Nyuki walikuwa wanakuja. Kwa hiyo kutokana na hayo sisi tuliona ni mafuta, kwa sababu kama mtu adui akija kwa umbo kama nzi, manake ameshindwa kabisa. Bora angekuja mtu kama mtu ikajulikana, lakini hata wewe ukitaka kushinda, ukiona adui amekuja kwa umbo dogo, ujue umeshinda asubuhi hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi sipaswi kubeba sifa za Mungu hata kwenye chembe ndogo. Sina share kwenye kazi ya Mungu, isipokuwa Mungu anayeweza kufanya mambo makuu. Hata wewe unaweza, amesubiri siku zako zifike, utaitenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasema mwisho wa mwaka naendelea kumshukuru Mungu, na katika shukrani zangu sitakoma, kwa sababu hakuna siku ambayo nitamshukuru Mungu kuliko kazi zote hizi nilizozifanya. Kwa hiyo na wewe unayekaa, anza kuandaa matendo makuu ya Mungu aliyokufanyia. Mimi nilivyoitwa nikabidi niache kazi zangu, hata zingine zilikuwa na gharama, sikujali nitakula nini, nitavaa nini. Kwa siku zingine ambazo nilisema nitajitolea, sikushinikizwa na mtu wala sikupigiwa simu kwamba ujitolee, ila simu niliyopigiwa na kuhani nikasema mimi nitajitolea kwa kazi ya Mungu, chochote ikiwepo 2000 mbele yangu ndo halali yangu, kwa sababu sina hesabu yoyote kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi mtu anaweza kanifikiria jinsi nilivyo, ndivyo nilivyoumbwa. Mimi ni mwanadamu. Sehemu zingine watu walinikuta napiga hesabu zangu kwamba nitaimalizaje hii kazi, wakakuta labda wakasema huyu ndugu ni mkali, lakini mimi sio mkali. Hii kazi haitaki mchezo, inahitaji utulivu, inahitaji uwepo wa Mungu sana, kwa sababu si wote wanaopenda kazi ya Mungu, hata hao ambao wanasema wanaipenda, lakini ukifungua mioyo ni vigumu kujua kama wanaipenda kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamtukuza sana Mungu, namtukuza sana Mungu kwa kuwa siku zote tulivyoanza kazi hii, hasa nakumbuka mtu wa Mungu siku moja alikuwa ameshaonyeshwa wakati tunaanza na kenchi ya kwanza, alikuwa ameonyesha kuna ile kenchi inarudi, ila hakuniambia. Baada ya kukamilika kwa lile neno ambalo alikuwa ameliona, baadaye ya kuanguka ile kenchi ya kwanza, ndo akaja akaniambia, mwanangu, niliona kwamba kuna kitu kimedondoka, lakini hajaumia mtu. Nikajua kwamba Mungu pamoja nasi yuko anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi hii mimi ilinihitaji kuwa na mawasiliano ya hali ya juu na kuhani, na kufanya kazi na kuhani ni kazi, sio polepole unavyofikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wewe unaona una wazo ni nzuri, inabidi uliache kwa sababu yupo mwenye ramani aliyeonyeshwa. Kwa hiyo sikuwa mbishi wala sikuwa na mawazo yangu, maana yake yupo aliyetumwa. Mimi nilikuwa kwenye wito kama kunielekeza yeye aliyetumwa kwenye ile kazi. Kwa hiyo zaidi nikwambie, kufaulu kwangu au kufika mahali ambapo tarehe 4 nimeweza kukunja kofia ya mwisho kwenye hekalu la Mungu kubwa na kushuka ni kwa sababu nilikuwa ninasikiliza na ninayatii yale maelekezo, kwa sababu mwenye ramani ndiye kuhani tuliye naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ninasema huyo ndugu ambaye tulikuwa naye, nilitafuta mtu nikamwajiri, tukawa naye, nilivyokuja nikaona baadaye kama anakiuka yale maelekezo ninayompa mimi, Ndivyo ilitokea, kenchi ya kwanza ilirudi, na kama una macho vizuri na kuonyesha ya kwanza utajua ilipinda kabisa. Lakini kwa ramani na mimi nilikuwa nikimtegemea Mungu, ikawa nikawaambia mnisikilize, halafu tutafanya kwa amri moja kama wanajeshi. Na ndivyo nilivyoona wanaendelea kusukumana nami, basi ikabidi niwaweke pembeni, nikachukua jeshi jipya, nikafundisha ni jeshi la hapa hapa. Wakajawa na Roho wa Mungu, wakajawa na nguvu ya Mungu, wakajaa maelekezo kama ninavyoyapokea kutoka juu. Basi tukawa tunafaulu kwa kiwango cha ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa niko kona ya mwisho, tulikuwa tunakata bati. Bati lilipitia kidogo, damu ilijaa kwenye kiganja cha mkono wangu nikiwa juu kabisa pale, na ilidondoka chini. Ni mashuhuda wale ndugu zangu. Lakini kuna safari ambazo unaweza ukafika mahali hata wewe unaumia sana, lakini sio kwamba unaumia ili utokomee, hapana. Kuna mahali pengine unakuwa umesahau, au kuna mahali ulikuwa pengine tu Mungu anakujaribu kwa kiwango kidogo, ili na wewe ujaribu kufika mahali ambako Mungu anataka kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikuona kwa sababu mwenye damu ya kuningozea ipo, lakini nikwambie usisikilize mtu, usisikilize mtu aliye chini yako kuliko aliye juu. Na wakati huo mimi nimekata bati kwa kasi sana, nilikata kwa sababu damu ilijaa kwenye kiganja. Kuna mtu mmoja wanatumia, wakasema tumia mafuta, wakasema tumia petroli. Kwa hiyo tunaangalia watu wengi waliokufa, sio kwamba walitaka. Unajua petroli ni gesi. Kwa hiyo na wengine wanayo hiyo elimu, wanaambia kama ukipatwa na kitu kidonda kikubwa tumia mafuta fulani, sio mazuri kama una injury kubwa. Kwa hiyo niliweza kutumia, lakini kuna kipindi pumzi ilikata, lakini hakuna aliyejua. Maana nilizunguka nikachukua petroli nikaiweka, kidonda kilikuwa kikubwa. Sasa ile ukiweka mafuta inayeyuka zaidi, damu inachemka zaidi. Kwa hiyo inaenda kuungana na mfumo wa upumuaji kwa sababu ya ile ulichokifanya. Kwa hiyo nikasikiliza tena, nikajua kumbe unaweza ukaenda pasipo kujua. Kwa hiyo unaweza ukajua vitu kazi nimeifanya kiurahisi sana. Sio kiurahisi, mitihani ilikuwepo, lakini yupo ambaye alikuwa akiniombea siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, niwaambie kitu kimoja. Mimi CGRA niliingia na ndugu zangu wengi wamepona mambo mengi sana. Kuna shangazi yangu alikuwa anaumwa siku za nyuma, alikuwa anatoka na maziwa wakati hajanyonyesha, wakati anyonyeshi. Lakini alikuja, ni Muislamu, alipona. Na kuna miujiza mingi ilitendeka. Lakini tunakokwenda ni pazuri zaidi. Hata wewe uliyefika leo unakoelekea ni pazuri zaidi kuliko ulikoanzia, ni pazuri zaidi tunakokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inakuhitaji uwe unasikia sana na uwe unaelewa sana, uelewe sana. Huduma hii ni Mungu mwenyewe anafanya, ni kwa sababu tukijua mambo aliyowatendea ndugu zetu, watu wa Mungu, hata fujo kanisani tutaziacha. Tukijua nini Mungu tunayemwabudu hapa, mambo yote yatakaa sawa. Ni chini tu tukijua kwamba tutakapokaa sawa na Mungu ambaye tunafundishwa na mtu wa Mungu, siku moja tutakuwa matawi ya juu kuliko tunavyofikiri, ili tu tumsikilize Mungu. Mimi nilishangaa sana, hata alipokuja kuombewa hakusema kama niliombewa, lakini baadaye alikuja akasema nilienda kule nikapona.
Na kuna ndugu yangu, bibi yangu anaishi Nyasubi, yeye ni kama ubao wa kuelekeza watu kuja kanisani, anaelekeza watu na wanapona, wamepona wengi sana. Kuna mtu alikuja amezimia kabisa, ameisha kabisa, yani zimebaki siku za kwenda kuzikwa, lakini siku moja aliingia hapa, siku hiyo hiyo na muda ule ule, anaishi hapo Nyasubi, akawa ameamka akaendelea kula maisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimetangulia kusema sipendi sifa kwenye maisha yangu, na ndio maana unajua nawaogopa sana watu wanaokuja kunisifia. Naogopa sana na sitaki, kwa sababu jinsi nilivyoumbwa mimi namtafuta Mungu nimjue sana. Sitaki sifa, watu wa Mungu, sifa zote apewe Yesu anayeishi kwenye enzi ya utukufu wa Mungu, ambaye yeye tutamuita hata kama tutakuwa hatuko duniani, bado tutalisifu jina lake siku zote za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sihusiki kwenye jambo hili, sihusiki kabisa kwamba siku moja hata nikatamani nipewe sifa yoyote kwa kanisa, si kitu mimi, sifai wala kusema jambo lolote, ila kwa sehemu ndogo naweza nikahusika, ni kama nilitii kuisikiliza sauti ya Mungu kwenye maisha yangu. Kama ningelihesabu wema ambao ningeweza kutenda, Mungu ningemweka pembeni, lakini sijahesabu wema. Yeye atuhesabiaye kila mtu posho yake, anayetulisha siku zote, basi ataendelea kunilisha, ataendelea kuniwisha, ataendelea kunijaza. Na leo ahadi yangu ni ile ile, niko tayari kusikiliza kama kuna jambo linaendelea. Ninaye kuhani wangu aliyenipenda akaniweka mahali hapa. Mimi sikustahili jambo lolote, ila ni Mungu tu anayeweza kustahili. Sehemu ya kuelekezwa nitaelekezwa, sehemu ya kutii mimi niko tayari, niko chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Nyakati zangu zikiisha nitapokea taji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe unayesali, taji yako itegemee nzuri kabisa, ambayo umekaa huko, anza kufanya huduma yoyote, inuka ukahubiri. Mimi mara nyingi waga natamani sana kutoka, lakini inategemea sana jinsi gani kuhani wangu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki, tuko pamoja, nitaendelea na ushuhuda hii.
Labda nimrudishe nyuma Paulo. Iko hivi, kabla hatujaingia kwenye ufalme wa Mungu, kule tunakuwa watukutu sana, tunafanya mambo mengi ya ajabu. Kwa hiyo utakapoitwa kwenye ufalme wa Mungu, ujue kuna malipizo. Kazi ya Mungu ni ngumu, ukweli kabisa, sio kwamba anashabikia. Kazi ya Mungu ni nini? Paulo, chanzo cha kujuana naye, nakumbuka tulikuwa na wakina Kagisha, tulikuwa Masumbe, tulikuwa tunaenda kukata mpunga. Nimefika kule, mimi jinsi nilivyokuwa nikijua, kumbe nilikuwa naelewa vibaya. Baadaye tukaanza kuongelea mambo ya wokovu, walizungumza mengi, tulikuwa karibia wote walikuwa watendakazi, isipokuwa tulikuwa wawili ambao tulikuwa si watendakazi. Tuliongea mengi, baadaye wakatamka, mtu mmoja tu alikuwepo mkubwa kipindi kile, ila hayupo hapo. Baadaye akatamka neno, kule sisi kwetu zoni kwetu bana kuna watu ni wazuri. Akaja mwingine akamtaja na Paulo. Paulo mimi nilikuwa simjui, nilikuwa namuona lakini kanisani juu chini, nilikuwa namchukulia kama ninavyomchukulia. Baadaye tukaja, tulikuwa bado tuko kule, mtu wa Mungu ndo akasema kwamba zoni ya mjini kati na ya Nyihoko atasimamia Paulo. Paulo alikuwa anatarajia, kumbe sio ambayo alikuwa anafikiri labda huyu ndo Paulo. Akaja siku moja akatukuta zoni, ni Paulo huyu tu huyu. Akasema ndo huyu Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ngoja tuone. Kaabudu kule kama mara mbili, baadaye zoni kule tulikuwa mjini wakatufukuza, tukaja huku kwenye kanisa la zamani kule. Baadaye tena wanapresi wakaja wakatufanyia fujo, tukaondoka tukaenda tukatafuta kule chini. Maana yake nini ninachotaka kuzungumza?
Wale ambapo nilikuwa nafikiri wao pengine mimi ningepata msaada kirahisi kulingana na kiwango kwa macho yangu nilikuwa nikitazama. Wana wa Mungu, kuna mtu unaweza ukamchukulia wewe unapojua. Uwezo ukakimbia kanisa la nyumbani ukakimbilia hapa, uelewe hivyo. Kama unajidanganya Mungu yuko huku kule hayupo, unapoteza muda wako tu. Zoni tuzisimamie kwa asilimia zote. Yani tufanye kazi kwa hali ya juu. Kule ndo tutajuana kwamba wewe unatakiwa usimame hapa, wewe unatakiwa usimame hapa, wewe unatakiwa usimame hapa. Sio kuvuruga vuruga. Kazi ya Mungu ina utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimezungumza hayo machache, kila mtu mwenye kusikia amesikia. Hapa hatubahatishi, hatufanyi maigizo. Sijui mnanielewa vizuri? Hatufanyi maigizo hapa. Msifikirie kama wanavyosema wengine, oh, kwa Muhammad pale uongo, wanapewa fedha. Ungelijua mimi mazingira niliyotokea, au mmoja wenu hapa siku moja ajitolee, mimi nitampeleka nauli mpaka nyumbani kwetu nilipozaliwa, ukapaone mazingira yale na lile eneo utaliona, utajua. Hatubahatishi, hamna maigizo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimezungumza hayo kama vile kukutia moyo. Wewe kama unaumwa, kinachoumwa kumbe ni akili. Kinachoumwa ni nini? Ikishapona akili yako vizuri, wewe sio mgonjwa. Mungu awabariki sana.
Niko mbele zenu hapa, mimi kwa majina ni Ernest Mesome. Ninao ushuhuda kumshuhudia Mungu kwa matendo yake makuu anayozidi kunipigania. Nimekuwa na tatizo la kuibiwa nyota mara kwa mara, siku hadi siku, miaka hadi miaka. Tatizo limekuwa ni tatizo sugu. Sasa basi, kweli nyota ilikuwa imesharudi, lakini sasa kulingana na wao wana ujanja wanaojua wao, walikuwa wakipenda kuniibia nyota. Kwa mfano, mtu anakuja anasimama pembeni hivi ananichungulia kwa huku pembeni na huku, lakini nyota wanaendelea kutumia kama kawaida. Nyota haikuwa yangu, nimeteseka muda mrefu sana nyota. Simu hii wanatumia wao na nyota wanatumia wao. Sasa kwa mchakato huo nimezidi kuteseka muda mrefu na maajenti zake. Mimi namshukuru Mungu kwa matendo yake makuu, maana nilishindwa hata kufanya kazi na muda mrefu mimi sifanyi kazi. Kila kazi ya tajiri nikiishika inaharibika. Dar es Salaam nikienda nilikuwa natumia mwezi mmoja kwenda, nilikuwa naenda wiki mbili naenda Dar es Salaam. Mimi nilikuwa malori makubwa. Sasa kwenda Dar es Salaam nilikuwa natumia wiki mbili mpaka Dar, nikapakie nianze kurudi hapa wiki mbili, safari hiyo moja. Hivyo matajiri so walikuwa na roho tu basi, walikuwa wananibeba, lakini hizo kazi zao ilibidi nishuke mimi mwenyewe. Mimi sijashushwa na tajiri yoyote. Hizo gari zao mara nyingi mimi mwenyewe nilikuwa nikishuka, mimi sijashushwa na tajiri hata siku moja, lakini mambo yalikuwa yakizidi kuniharibikia kwa namna nilipokuwa sisongi, basi kazi ilizidi kuwa ngumu kwangu. Mimi nikaiona haina haja kuendelea na kazi nikizidi kuteseka kwa staili hii, wacha kazi yao nirudishe. Matajiri zangu hawana maneno. Tajiri wa Bukoba nimemwachia gari yake Mijampola hapo, nikampa mtu tu gari ambaye simjui. Yeye ni dereva, nikamuuliza dereva, unaweza hizi lori? Semi naweza. Kamata funguo na 100,000 nikampa, tembea tembea kwenda Ifakara huko ukapate mamchele huko. Akaenda kweli, alifika vizuri, hakuharibu gari la watu, nashukuru alifika salama. Basi hiyo gari likawa lake. Sasa miaka hiyo tutakesha. Asanteni.
Kwa majina naitwa Dorcas Zakaria. Napenda kumshukuru Mungu kunileta mahali hapa. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu. Mimi nilikuwepo nimefungwa, nilikuwepo nateswa na nguvu za giza, yaani majini mahaba yamenitesa yaani miaka 12. Nimekuja kufunguliwa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa uvae kama kasichana sasa. Ukivaa hivi utapata mchumba kweli?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amina. Ukabadilishe sasa kuvaa. Sawa eti? Kitambaa hicho toa.
Nifanyeje?
Kanga kanga toa. Sasa hivi umepona, sawa eh? Uvae kiatu cha kokoko, sawa? Jumapili nitakuona. Jumapili.
Mbarikiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Petro Mabula, nimetokea Bukene, naabudu katika madhabahu ya ukombozi na urejesho pale Bukene. Si mara yangu ya kwanza kusimama hapa. Nilisimama tarehe 20 mwaka huu mwezi wa pili kumshuhudia Mungu kwa yale aliyoweza kunitendea. Nilishuhudia nikasema nilishawahi kufanyiwa operesheni 8, hilo tatizo halikuweza kuisha hospitalini wala kwa waganga halikuweza kuisha, bali iliweza kuisha mahali hapa. Kipindi naugua sikuwa mgonjwa peke yangu pale nyumbani, bali kulikuwa na mzee wangu ambaye naye alikuwa mgonjwa. Tatizo lilianza, mzee wangu akawa anapotea kwenye kijiji alichozaliwa, kwenye kijiji alichokulia, akawa anapotea. Inafikia kipindi anapotea mpaka kwake, akawa ni kama vile mtu mwenye kifafa. Tulijaribu kumshuhudia, tukaita wachungaji waje kumshuhudia kwamba kuna Mungu mahali fulani anapatikana. Kuna kijana mwenye miaka 16, ukienda hapo akimsii Mungu wake lazima utapona. Lakini mzee wangu hakuweza kuwa mwelewa. Lakini mimi nilijua kwamba majira bado. Lakini ilikuwa siku ya Jumatatu, nimetoka Bukene nikaenda kijijini nyumbani kwenda kusafisha shamba. Nikafika nikamuuliza tu, baada ya kusalimiana nikamuuliza, baba, vipi hali yako? Akasema pole pole. Nikamuuliza pole pole mpaka lini? Unapokaa magonjwa nayo si kwamba yanakaa, bali yanaendelea kutafuna kwa ndani. Jaribu kuchukua hatua, ikiwezekana Alhamisi nikupeleke Kahama. Ukifika mahali hapo lazima utapona. Mzee wangu alikuwaga mgonjwa. Kwa nini nasema alikuwaga mgonjwa? Kwa sababu leo hii ameweza kufika mahali hapa na anajua alipokuja hatorudi hivyo alivyo. Naamini Mungu wa mahali hapa mimi kanitoa mbali sana. Sikuwaga hivi, ilikuwa inafikia kipindi kwa muonekano unaonekana kijana si kijana, mzee sio mzee. Lakini leo kwa mnaonitazama mimi ni kama mzee, ni kijana. Naamini hata mzee wangu hali yake kuanzia leo anarudi kwenye hali yake ya mwanzo. Niwakaribishe sana Bukene.
Hujawaambia hilo tumbo liliziba?
Ili tumbo lishapona,
Hawajui sasa kama ulikuwa tumbo halifungi.
limeshapona. Tumbo langu lilikuwa linatokea jipu, yaani jipu linaweza likavimba, yaani ni kama masiara. Jipu linaweza likavimba saa 4, kufika saa 8 limeiva, linapasuka. Lakini kulitokea mkutano Mwamala, ndo siku yangu ya mwisho. Tulikutana na mtu wa Mungu akaligusa, mpaka leo niko vizuri.
Amina.
Mbarikiwe wana wa Mungu na karibuni sana Bukene.
Amina. Huyo aliyeko mbele yenu hajaja kuwakamata.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona kanisa linapendeza, amefanya kazi. Naitwa Adia Laurenti. Mwezi wa 6 nakumbuka ilikuwa kama tarehe 27. Nilikuja hapa kabla ya kuaga. Nilianza kusomba kifusi pale. Tulisomba kifusi tukiwa tunamwaga pale. Nilikuwa na imani kwamba nakaribia kwenda kwenye mafunzo. Sasa baba alikuwa na
Nilienda kwenye